Dakika 90 zimemalizika mchezo wa kirafiki Simba dhidi ya African Lyon Chamazi jijini Dar es Salaam, na Simba wamemaliza wakiwa wababe kwa ushindi wa mabao 2-0, mabao ya Charles Ilanfya na Chris Kamucha Chamugalu, lakini African Lyon wakionyesha mchezo mzuri kwenye mechi hii ya siku ya leo. Tuko na captain nahodha wa timu ya African Lyon Oscar Anania, anauzungumziaje mchezo wa leo? Oscar, mambo vipi?
Salama, habari mdogo.
Fresh. Na ni mchezo wa kirafiki wa kujipima nguvu. Tarehe 9 Oktoba ligi daraja la kwanza inaanza na nyinyi mnashiriki ligi daraja la kwanza, Simba wako ligi kuu. Huu mchezo umekuwa ni kipimo kwa kipimo gani kwa nyinyi kuelekea mchezo wenu wa ligi daraja la kwanza na mashindano ya ligi daraja la kwanza?
Mchezo umekuwa ushindani sana na tumejaribu kuplay football nzuri sana kwa sababu kutokana na type ya Simba walivyo na type ya mpira wa Premier League ulivyo, kwa hiyo wametuonyesha kitu. Nafikiri kitu tulichokipata tutaenda kukitumia katika ligi yetu ya First Division.
Mlionekana mkianza vizuri kwenye kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili dakika za mwanzoni tu, dakika ya 46 mmekuja kuruhusu bao, lakini baadaye tena dakika 5 mbele mmekuja kuruhusu bao la pili. Nini mlifeli kwa kipindi cha kwanza? Mliwaweza wapi Simba, lakini kipindi cha pili ni wapi mlikuja kufeli na mpaka kuruhusu mabao mawili haraka haraka?
Tulijaribu kuzuia mianya yote ya Simba hafu ya kwanza, lakini tukajaribu kuziba mianya pia hafu ya pili, na nafikiri Simba waliweza kutumia mistake yetu moja, tumedelay kufanya marking wakapata goal pia dakika 5 baadaye wakapata goal la pili. Nafikiri hizo ndo nafasi ambazo waliweza kuzitumia vizuri sana.
Mnaanza rasmi kampeni za kujiandaa na kupanda ligi kuu kwa msimu wa 2021 2022. Unawapa neno gani mashabiki wa African Lyon kuelekea michuano sasa ya ligi daraja la kwanza? Nyinyi kama African Lyon mmejipangaje?
Mimi nafikiri watarajie makubwa kwa sababu African Lyon siku zote lazima tulete ushindani. Hata ukiangalia msimu wa mwaka jana tulileta ushindani, lakini bahati mbaya, bahati nzuri hatukuweza kupanda, wakapanda Dodoma FC na EF, lakini kwa msimu huu nafikiri watarajie mazuri zaidi.
Shukran na nawatakia maandalizi mema.
Asante sana.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.